Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ayo TV kutokea visiwani Zanzibar kwa sasa inaripoti kutokea Amani, viwanja vidogo vidogo, ambapo moto mkubwa uliozuka siku ya leo ya Ijumaa umeteketeza nyumba takribani 4 na kiwemo duka moja kubwa la furniture. Hapa niliposimama ndio kwenye duka lenyewe ambalo lililoungua na moto na vitu vyake mbalimbali.
Jina naitwa Rajabu Asribu Ali, mkazi wa Mtoni Kidato. Nilikuja Amani hapa gereji kwa ajili ya kutengenezewa Honda yangu. Baada ya kufika nilikaa katika ringi hapa gereji kutengenezewa Honda yangu. Baada ya dakika kama 2-3 tu nikaona moshi unatoka katika chumba. Kwa hiyo baada ya kuona ule moshi unatoka katika chumba, nikawaambia wale mafundi wangu, mbona katika kile chumba kuna moshi unatoka? Isijekuwa kuna hitilafu za umeme. Hebu twendeni. Nikatoka na fundi wangu ili tukaenda mpaka kwenye mlango. Nilipoenda chini ya mlango kuna moshi unatoka, kwa kweli ni moshi mweusi. Hicho chumba kinasemekana wanakaa Masai. Kwa hiyo kwa ufupi ni kama hitilafu za umeme. Nikawaambia tukivunjeni. Baada ya kutoa kauli ya kuvunja, kuna wengine wakasema wewe huna ujasiri kama wa Majaliwa, achana nacho, asijesema watu pengine mna milioni 100 ndani. Nikaambia hiyo haiwezekani, hao wenzetu inabidi wasaidiwe. Tukarudi nyuma, kuvunja ule mlango ukashindikana. Nikarudi nyuma kwa mafundi ambao kuwapa mashirikiano, nikamwambia hii inaonyesha ni shoti na ni kubwa, haya makabati yatoeni. Wale mafundi wakajaribu kutoa, kwa sababu tayari walikuwa wameshachanganyikiwa, hawajui nini wafanye. Wakajaribu kuyatoa mawili matatu. Baadaye nikamwambia na hivyo vyombo vitoeni. Kitendo cha kutoa vile vyombo tu tukauona moto kwa ndani tayari umeshazagaa. Kwa hiyo nikamwambia itabidi hapa papigiwe simu fire tuwaje. Lakini tena pale kwa fire watachelewa, watakuja nini, watanini. Lakini baada ya muda mrefu au si muda mrefu sana, fire walifika na kuanza hiyo huduma.
Mimi naitwa Hamisi Juma Mati ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Tunakopesha Furniture na ni mkazi wa Welezo. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mimi nilikuwa sipo, isipokuwa nimepata taarifa kutoka kwa vijana wangu ya kwamba kuna moto mkubwa unawaka. Kwa maana hiyo mimi ni moja kwa moja nikakimbia kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika kwenye eneo la tukio nikaona kwamba kweli moto tayari umeshakamata kabisa. Kwa hiyo na baadhi ya vitu wameshawahi kuvitoa. Ndio.
Na umeanza kukamata eneo gani, labda kwenye maduka ama
Moto kwa mujibu wa maelezo ya hao vijana wangu kwamba moto umeanza kwenye mita ya umeme. Kwa maana hiyo ulianza kidogo kidogo, baadaye walipoona unakuwa ndo wakaanza kutoa vitu ili kupata baadhi ya vitu.
kwa haraka haraka tunataka kujua labda kwa kukisia thamani imeweza kujulikana kwa haraka haraka.
Kwa kukisia thamani yake ni shilingi milioni 200 kwa vitu tu, na ukiachilia mbali majengo yenyewe na pesa taslimu zilizoungua ni shilingi milioni 2.
Na labda hayo majengo ambayo wewe peke yako unamiliki ni majengo mangapi na majengo gani?
Kuna majengo matatu kwa wakati mmoja. Kuna workshop ambayo huwa anachongea, kuna showroom kwa ajili ya vifaa, kuna milango ya maduka. Kwa maana hiyo kuna majengo matatu kwa wakati kwa pahala pamoja.
Kwa jina naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Tupo hapa leo kwa ajili ya ajali iliyotokea hapa Amani. Ajali hii mpaka sasa chanzo hasa hakijajulikana, ingawaje wenyeji wanasema kwamba chanzo ilikuwa ni umeme, kwenye mita ya umeme ndo moto ulipoanza kutokea. Lakini kama mnavyoona palikuwa na kiwanda cha kutengeneza furniture ikiwemo makabati pamoja na makochi. Moto huu umewahi kuwa mwingi kwa sababu tu ya yale makochi pamoja na makabati ambayo yamekuwa yakiungua hapo, lakini umeweza kusambaa katika nyumba nyingine za jirani. Lakini kama mnavyoona kwa sasa tumeweza kudhibiti moto huo kwa kushirikiana kituo cha mjini, kituo cha Mwanakwerekwe, kituo cha bandarini pamoja na kituo cha airport. Vituo vyote tumevileta hapa kwa ajili ya kuhakikisha moto huu tunaudhibiti mapema kabla hujafikia pembeni kwenye petrol station. Na kwa uwezo wa Mungu kweli tumefanikiwa kudhibiti, na kwa sasa tunamalizia ule moto wa chini ili tuweze kufunga zoezi hili na kuendelea na kazi zetu nyingine. Lakini pia Thamani halisi ya kilichoungua humo ndani na kilichookolewa kwa sasa ni mapema sana kukitamka, kwa sababu bado tathmini hazijafanyika. Tumewahi kwanza kuzima, baadaye tutafanya tathmini na kutoa ripoti hiyo. Kujua asilimia ya uokozi ulikuwa ni ngapi ni mpaka hapo tutakapofanya tathmini. Lakini kuna vitu ambavyo vimeokolewa bado havijaungua, vingine vimeokolewa viko nusu, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha hapo. Na nyumba kama mnavyoziona zimeungua, lakini tumeweza kuzuia zisiendelee kuungua na nyingine na ule moto kuusizi. Bima ni kitu cha kawaida. Mfanyabiashara kwa mali yake kubwa kama hii alitakiwa kujiunga na bima, lakini pia mara kwa mara huwa tunatoa elimu za kuweka kuja kununua zimamoto na uokozi, fire extinguisher. Kwa habari tunazozipata, moto umeanza mdogo, wao wameanza kutoa vitu na sio kupambana na moto. Tunachotakiwa moto ukianza ni kupambana nao, hata kwa ile fire extinguisher ya kilo 9. Ukipuliza tu pale moto unakata na wala isingetokea tena hasara namna hii. Na ukiangalia hata maduka ya jirani hawakuwa nazo hizo fire extinguisher. Kwa kama huna ile fire extinguisher, hata jirani kwenda kumwazima moto lazima utakuwa mkubwa tu, kwa sababu vituo vilipo mpaka kufika kwenye ajali moto umeshaanza kupamba. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara, wanunue fire extinguisher, haziuzwi ghali, zipo, unaweka, na ukitaka training au kabla ya kununua unakuja fire, tunakupa training ni kwa namna gani unaweza kupambana na moto mdogo kabla hujawa mkubwa, kwa sababu moto wote unaanza mdogo, baadaye ndio unakuwa mkubwa.